Wakichangia katika mjadala huo jijini Dar es Salaam, baadhi ya wadau wa mtandao wa mazingira wamesema tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ni mtambuka ambalo linahitaji rasilimali fedha zitakazoweza kusaidia kuongeza hamasa ndani ya jamii.
Pamoja na tukawa na sauti ya pamoja na tukimweka mwanamke mwenyewe, vijana na makundi mengine wakaweza kuwa sehemu ya changamoto na makundi tunayoyafikia, kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine, tunaweza kufikia malengo ambayo yataweza kufanya rasilimali fedha sio tu nadharia, lakini uhalisia ikapatikana, ikatumika na ikamfikia mlengwa na kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Huku mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, Fatma Hassan Taufik, yeye akahoji upatikanaji wa taarifa za matumizi ya fedha za mabadiliko ya tabia nchi.
Kwamba wao kama ofisi, kama serikali kupitia NEMC kuna pesa ambayo pia wanaipata kwa ajili ya shughuli nani. Sasa kubwa ni kwamba kumbe bado taarifa, hakuna taarifa za kutosha kuhusiana na masuala ya financing, kuhusiana na masuala ya climate change.
Kwa upande wake, afisa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais Evans Shirima akawataka wadau hao wa mazingira kuongeza jitihada za kuandika maandiko mengi ya miradi ya mazingira ili kuisaidia serikali kupata fedha zingine za kukabiliana na changamoto hizo za mabadiliko ya tabia nchi.
Kuwapa uelewa kuhusu namna gani wanavyotakiwa kuandaa maandiko yao ya kuweza kupata hizi fedha zinazoweza kusaidia katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini.
Lakini je, nini matarajio ya wadau hao wa mazingira kutoka kwa serikali?
Tunaweza, kwa sababu kama tuliweza kutenga 10% ya mapato ya kila halmashauri, tukasema 4% ende kwa vijana, 4% ende kwa wanawake na 2% kwa watu wanaoishi na ulemavu. Though mwanzo hii yote ilikuwa 10% ilikuwa kwa ajili ya wanawake, lakini tukaona hiki kidogo basi tukigawane. Kwa mimi nafikiri bado serikali ikikaa chini na wadau tukishauriana, mimi ninaamini kabisa kwamba tunaweza tukatenga angalau pale kijijini mapato tu ya kijiji pale, michango ya wananchi ni kiasi gani kinapelekwa kwenye afua za masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Siku ya leo sisi kama wadau wakubwa wa mwanamke na mtoto wa kike tumechukua hoja ya kwamba katika kuadresi masuala mazima ya mazingira, sisi kama maskauti wa kike Tanzania tunahitaji kwanza kuwa na taarifa kuhusu wadau wetu ambao tunafanya nao kazi na ambao tumewafikia, lakini vile vile kuwa na muungano na taasisi nyingine ambazo zina mrengo sawa na sisi ili tuweze kukusanya nguvu pamoja katika kutatua changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Fungua hivyo vikundi. Lakini kingine, wenyewe akina mama kila miezi mitatu mitatu tumejiwekea utaratibu wa kuchanga shilingi 10,000 10,000 kwa ajili ya kununua mizinga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefikisha mizinga 52. Ni kwa hela za wale wamama wenyewe, na ninachoweza kuhakikishia ule msitu sasa umekuwa ni msitu baada ya kuwa tumeukamata. Tunatunza hayo mazingira, lakini pia wakati huo huo akina mama tunaamini tukishavuna ile asali wataweza kujipatia kipato cha kutosha, lakini hatuna mfadhili, wao wenyewe.
Tunajua kabisa jamii zimeathirika na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia sasa wanapata wapi uwezeshaji kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo waliopo. Kwa hiyo masuala ya climate financing ni muhimu, tukiangalia taasisi za kimataifa, lakini pia tukiangalia uwezo wetu wa ndani wa namna ya kutenga bajeti kwa ajili ya masuala kama haya, kwa sababu tukisema tu tunategemea misaada kutoka nje au mikopo kutoka nje ambayo inakuja kwa kuchelewa na nyingine ina masharti, hatuwezi kufikia yale malengo ambayo tuko nayo kama nchi.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ally.